Muziki wangu ni wa Kiafrika lakini mi huchanganisha na aina zingine za tofauti kadhaa kadhaa. Naweza weka reggae hapo ndani, naweza weka soul hapo ndani.
Aha.
Natumia Kiswahili, nimeimba na Kijaluo pia, Kiingereza wakati mwingine. Lugha yangu ya mama Kisii. Kwa hivyo mi napenda lugha sana. Kwa hivyo mi hupenda kuchanganisha.
Mbali na wewe kuwa ni msanii, lakini vile vile umesomea usanifu majengo, ilikuwaje?
Napenda tu, sijui wanasema inaitwa passion, I guess. Nilianza kuimba nikiwa mchanga sana. Na pia at the same time nilikuwa najua nikiwa mkubwa nitakuwa ningependa kufanya architecture pia. So nilibarikiwa kuweza kupata hizo nafasi zote mbili.
Kwa hiyo utafanyaje? Maanake sasa wewe ni msanii na vile vile umesomea usanifu majengo, utachagua lipi?
Ninaimba full time kabisa kabisa ni mziki. Sasa naenda na mziki kabisa kabisa, lakini uzuri sasa uzuri wa kuwa na hiyo degree, naeza pengine sauti yangu ikipotea siku moja na sitawahi weza kuimba tena, naeza na kazi ingine ya kufanya, naeza jikimu, unajua.
Kama mwanamke tunajua na Afrika wakati mwingine kuingia katika fani hizi za sanaa kidogo labda wazazi wanaweza wakawa na wasiwasi.
Aha, aha, aha.
Ulipata matatizo yoyote na wazazi?
Naam, nikianza juu bado nilikuwa shuleni. So walikuwa wananisupport, ndio walikuwa wanasema lazima nimalize shule.
Mbali na kwamba bila shaka ulishaimba nyimbo nyingine, lakini hasa tulikuja kukusikia ulipoimba wimbo wa Adele, Hello. Ulijisikiaje baada ya watu kushausikia mara ya kwanza?
Nilikuwa natembea hewani cloud 9 hivi. Sikuwa na expect, sikuwa natarajia hiyo response, lakini maisha yangu ilibadilika tunaweza sema juu sasa watu wanajua mziki wangu nikitoa wimbo. After that nilipotoa wimbo baada ya hiyo cover, more people waliona, unajua, so nilifurahi sana, sikuwa natarajia yani.
Adele mwenyewe labda aliwahi kukutafuta hivyo?
Najua aliona, hawezi sema, hawezi sema, lakini najua aliona juu kila mtu alikuwa anamtag, kila mtu alikuwa anamtag.
Lakini hakusema kitu.
Alinyamaza hakusema kitu, najua aliona.
Kwa hiyo bila shaka kuimba kwa Kiswahili kumekuongezea umaarufu zaidi, kukupatia umaarufu zaidi.
Sana, sana sana juu kuna watu ambao hata kuangalia kwa hizo comments za YouTube wanasema sijui Kiswahili lakini sasa nataka kujifunza Kiswahili, ama mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili huku hapa Amerika na nitafanya hii wimbo katika darasani, nitaimbia wanafunzi wenzangu huu wimbo, unajua.
Naam. Oh,
So pia mimi nimekuwa mwalimu kwa njia ya Kiswahili. Hello toka kwa mataa, mara elfu kakupigia, kuomba msamaha kwa niliyotenda, lakini mteja hapatikani. Hello toka kwa mataa, mara elfu kakupigia wewe mpenzi, nisamehe kwa kuvunja moyo, lakini ni kama haikujalishi kamwe.
fantastic.